Unatangulia bao moja, bao mbili, bao tatu. Kipindi cha pili unakuwa umerelax, unaangalia zako boli. Mechi ya leo ilikuwa na pressure kwa sababu tayari umeshatanguliwa. Tulikuwa tumekaa jukwani pale tukawa tunafarijiana, nasema hii baskeli ya miti tu muda wote na shughuli inaishia hapa. Lakini tunaona muda unazidi kwenda, tukaanza ku accumulate pressure. Kwa hiyo hatuja enjoy hata kidogo football. Tumekuja kuenjoy mwishoni kabisa baada ya filimbi ya mwamuzi ya mwisho.
Semaji pia huku nje ni kutaarifu tu vijiwe nongwa vimeshaanza nongwa kuhusiana na maamuzi ya mwamuzi.
Mimi siwezi kuzungumzia maamuzi ya maamuzi.
Kwa unaona tu yuko sawa sawa
He was right na jopo lake wote walikuwa 180% very right. Yes. Na waamuzi wetu wamekomaa sana. Wako very very stable.
kama wale wa VAR.
Semaji,
Semaji, umesema una sherehe ya kasi. Ulikuwa unafuatilia kinachoendelea kumbe?
Ya mechi tumemaliza.
Ya mechi tumemaliza.
Msemaji, unaweza ukasema kauli ya ubaya ubwela imedhihirika leo kikamilifu.
Ubaya ubwela maana yake ni kwamba tutakufanya vibaya utake usitake. Ndio maana ya ubaya ubwela. Na ubaya ubwela ina asili ya kulazimisha. Hiyo ndio ubaya ubwela. Yaani unataka usitake utatoa. Hiyo ndio. Yaani mpaka ifike dakika ya mwisho yenyewe ubaya ubwela isarende, yani ikate tamaa. Sasa kwenye mechi kama hii, wapinzani kama hawa, ubaya ubwela hauwezi kukata tamaa. Ubaya ubwela utaendelea kusukuma mpaka tupate tunachostahili. Na mechi ya leo ndugu zanguni, mmeona hizi taa zenu hizi ndugu zangu waandishi wa habari, leo mngeziwasha hapa ili tucheze mechi ishe. Namna ambavyo mashujaa walikuwa wanapoteza muda kule kulala, leo tungecheza mechi na tochi, tungechanganya na taa zenu hizo, refa aone mpira, tucheze mpaka dakika 90 za haki zikamilike.
Kule kulala.
Yeah.
Na Ahmed, pengine labda kama mngedondosha alama.
Amen.
Maswali mawili mawili mnanichanganya.
Hamuoni shida wanapoita kwamba mnashinda kwa penalti?
Kwanza, ushindi ni ushindi, lazima utambue hilo, iwe kwa penati, iwe kwa faulo, iwe kwa namna yoyote ile, ushindi ni ushindi, ili mradi ni ushindi halali. Na tuwaambie tu, penati ndizo zimetupeleka sisi fainali baada ya kupigiana penati na Almasi. Usidharau penati.
Na Ateba
Swali
Nilikuwa nauliza
ameingia kambani.
lako.
kwamba kwa namna mechi ilivyokuwa inaendelea pressure ilikuwa kubwa sana. Kama mngedondosha alama, unaona kimahesabu ilikuwa ndo imeisha kabisa.
Yeah, of course. Kama tungedondosha alama, maana yake tulikuwa tunaweka ubingwa rehani. In either way, kupoteza ama kusare, hesabu zilikuwa zinakaa vigumu mno. Lakini ndio maana tukapambana ili kusecure pointi tatu za leo, mbio za ubingwa ziendelee kuwa hai. Ndio maana tukapambana kweli kweli tuweze. Lakini kwa nini labda tumecheza hili swali mjaniuliza, kwa nini tumecheza mchezo wa aina hii? Tumetoka kucheza mechi kubwa na ngumu sana ya nusu finali pale Afrika Kusini. Unategemea ukitoka kucheza mechi ya aina kama ile ambayo tumecheza nusu finali, mechi inayofuata lazima mcheze kwa kiwango cha chini sana, kwa pesi ya chini sana, kwa sababu nguvu kubwa imetumika katika mechi ile ya iliyopita. Ndio maana hata mwalimu akalazimika kufanya rotation ili ile fresh damu iweze kuingia na kuconquer the match. Alafu wengine waje waingie baadaye wakiwa vile vile na nguvu mpya waweze kucheza kwa dakika 45. Kwa hiyo wana Simba lazima watambue hili. Kwa mechi tuliocheza Jumapili, ilikuwa lazima mechi hii ya leo tucheze kwa namna hiyo, na muhimu tumepata ushindi, tunaendelea kucelebrate.
Ateba katupia penalti zote mbili.
Semaji, mkicheza na timu ambayo mnasikia imeahidiwa pesa aidha milioni 100 au milioni 50 kama hivi, wewe mnawaambia nini wachezaji na management wao mnafanya nini?
Kama ni kweli waliahidiwa pesa, kama ni kweli, I'm not sure. Kama ni kweli waliahidiwa, ilikuwa ni kiasi gani?
Inasemekana milioni 100.
Inasemekana milioni 100. Umesema wewe? Kama ni milioni 100 kweli, wawape 50.
Na ni nusu hasara.
50 ilikuwa wakitoka sare.
50 ni sare ile.
No, wawape tu. Wawape. Kusema kweli, vijana wamejituma mno. Mimi mwenyewe kama ningekuwa na fedha ningewapa. Wallahi ladhim.
Wamecheza out of their power, wamecheza nje ya kiwango chao. Ni kwa sababu pengine ahadi ilikuwa inawazuzua. Sasa kama ni kweli waliwaahidi ushindi, umesema sare ndio ilikuwa,
Sare milioni 50, ushindi milioni 100.
basi wawape tu hiyo 50. Kusema kweli wamejitoa mno, wamejitoa sana kusema kweli, wanastahili kupewa chochote, wasiwaache kavu kavu, hata 25 wawape. Kwanza walikuwa na kazi ya kutaka kuwaumiza wachezaji wetu. Kipindi cha kwanza walikuwa wanacheza rafu sana, nadhani ni katika mipango hiyo la kwanza. Kwa hilo peke yake wanastahili kupata chochote kitu, lakini pamoja na matokeo haya bado wanastahili kutunzwa. Jamani, wamejitoa mno wale vijana wa Kigoma, wamepambana vibaya mno. Bahati mbaya wamesahau hii ndio Simba Sports Club. Hata mhaidiane kupeana dunia, tutakufunga tu. Swali jingine
Semaje? Tuongelee sherehe yako ya kasi unaosema umefurahi.
ya, nimeona taarifa ya kwamba wale mabwana ambao walikwenda kushtaki CAS wamekula za uso. If that the case, na mimi nataka kuamini kwamba ile ni hukumu halali kabisa, kwa sababu bodi ya ligi Tanzania, bodi ya viwango vya juu sana, niliona taarifa yao wakithibitisha kwamba mbona taa zinazidi kupungua?
Kiza.
Washeni taa, nataka nionekane.
Unaonekana vizuri sana.
Naonekana vizuri eh? Safi. Mwenye taa ni nani huyu?
William Komba.
Ah, hebu na wewe zima kidogo tuone. Zima tu, basi tuhojiane hivi hivi tu.
Washa washa.
Tuwashe.
Tuonani.
Tufurahi kidogo. Kama hivyo ndivyo ilivyo, na kama hiyo ndio hukumu, sisi Simba Sports Club tumefurahi pakubwa sana. Lakini kama kuna Mtanzania yeyote ama kama kuna kiumbe yeyote alikuwa anategemea ama ana matumaini ya kwamba wale mabwana wangeshinda ile kesi CAS, huyo ni katika watu mapunguani,
Kombe ilishafahamika.
ni katika kesi ya hovyo mno kuwahi kutokea duniani. Kwa hiyo sisi tulijua ya kwamba hawa wanajitekenya na watagonga.